Heri ya maombi sasa kwako tuna.
Kina mama tuwe na ratiba. Tunashinda bila kuomba, tunasubiria ile ibada ya jioni, tunakutana, ndipo tunaomba. Kweli tutakutana na Bwana.
Heri ya maombi sasa kwako tuna.
Kama wimbo nitakaosikia mara nyingi ndio utatembea siku nzima kwenye kichwa changu. Kama nikianza na neno la Mungu, nimefahamu sura nitakayoisoma, pamoja kuwa nitakuwa na shughuli nyingi za kufanya huku na huku, lakini kile nilichoanza nacho kitatembea siku nzima.
Heri ya maombi sasa kwako
Maisha yawe ya kawaida kwako, si kwamba hadi umuone mtu fulani ndipo usogeze Biblia, au nyumbani umemwona mtu fulani huo usiku ndo unachukua Biblia lesoni yako, sasa mnasema tuombe. Kumbe siku zingine hata maombi hamfanyi, maana una tabia ya kila siku kuomba. Unaona huyu ni mshiriki amekuja leo kwangu, ngoja niombe, ngoja tuombe. Unaita watoto, njoni tufanye ibada. Kumbe siku zingine hamna hata cha ibada wala hamna cha nini, ni kumaliza kula. Yani tunalisha huu mwili. Huu mwili ni wa kufa eti. Huu mwili ni wa kufa, tunaacha roho. Yani inatakiwa kwanza roho ishibe, ndipo na mwili nao shibe. Yani kama jinsi tunavyokuwa tunapata njaa kila siku, ndio hivyo na roho zetu zinapata njaa, zina kiu. Hiyo inapatikana Zaburi 5 fungu la 3 la kawaida linalosisimua. Yaani muda wote ukiwa na Bwana unajua kuna kitu fulani huwa kinasisimua kama mwili. Unaweza ukachukua Biblia ukasoma fungu ukakutana nalo ukasema, ah, hili fungu linasema hivi, unasikia kama msisimko fulani, kana kwamba uwepo wa Bwana. Kwa hiyo ni lazima tutembee na Bwana siku zote. Na ukitembea na Bwana utazidi kung'aa na utazidi kuwa nuru kule kwa watu, maana kila mmoja atasema, ah, mtu fulani yuko 1 2 3. Lakini tunapoacha kutembea na Bwana, tukifika kule tunafanya mambo ambayo hayaeleweki, maana tumempaki Bwana. Yaani unampaki Yesu, unatembea mwenyewe, unakuwa boksi ambalo halina chochote. Kwa hiyo ushawishi wowote utakaokutana nao unaweza ukafanya vitu vibaya ambavyo havistahili mbele za Bwana. Inatakiwa tutembee na Bwana. Mnasemaje? Umuhimu wa maisha ya ibada. Umuhimu wa maisha ya ibada. Namba 1, ibada inaanza. Maana wakati mwingine tuko kama boksi tupu. Kwa hiyo inatakiwa tulishe nafsi zetu. Nafsi zetu zina kiu kila siku. Inatakiwa tujilishe mkate wa mbinguni. Tusikalie chakula cha kila siku. Chakula cha kila siku tunakula, lakini na neno la Bwana tunakula. Ndipo tutafaidika kiroho na kimwili pia. La pili anasema ibada inaleta muunganiko wa karibu na Mungu. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa unamsogelea Bwana, ndivyo Bwana ataendelea kukaa ndani kwako na wewe hatimaye utakaa ndani kwake. Kwa hizi ibada tunazozifanya kila siku tusifanye kama mazoea. Yaani unapochukua Biblia yako hata ukiwa mwenyewe mkaribishe Mungu. Ibada inatakiwa unapokuwa unafanya ibada ni kumwomba Mungu, tunaambiwa na kusifu na kushukuru. Kama Daudi ukichunguza kitabu cha Zaburi, yani yeye anashukuru tu, anashukuru kila sehemu Zaburi. Daudi yani yeye ni kushukuru kwa mambo aliyokuwa anatendewa. Kwa na sisi unajua tunatendewa mambo mengi sana. Hadi hapa leo tumekuja kanisani, tumetendewa mambo mengi. Kuanzia wiki iliyopita Jumamosi hadi leo tena tumekutana, ni mambo mengi tunayotendewa. Kwa hiyo inabidi kila siku, yani kila kunapokucha, tena isiwe kila siku, mara kwa mara inabidi tumuite Bwana. Wakati mwingine hata kama umesafiri ukiwa kwenye gari, inabidi umwambie Mungu, ili gari nililolipitia hichi chombo ni chombo cha moto, lakini tairi tu likienda upande kidogo, tayari maisha yangu yanaisha. Natakiwa kitu cha kwanza tumkaribishe Yesu kila kunapokucha, tuondokapo, tutembeapo, tulalapo, tuwe pamoja na Bwana. La tatu anasema ibada inampatia muhusika nguvu isiyo ya kawaida. Huwezi jua kwamba hii nguvu imetoka wapi, lakini ni juhudi yako tu kusoma Biblia na kutafakari kile kilichoandikwa. Ndio maana tunapata nguvu. Kwani vizuri tukitembea na Bwana muda wote, masaa yote, sisi ni wa Bwana. Alafu unajua tuna upendeleo wa pekee. Ni kwa nini nasema kwamba sisi ni wa Bwana? Tumeumbwa kwa mfano wake. Yaani ukianza kutafuta kabisa hamna kitu Mungu alichokiumba kinachomfanana. Lakini akaona upendeleo nimpe nani? Nimpe mwanadamu. Akatufananisha na yeye.
Amen.
Na tena bahati nzuri akatuambia tukavitawale vile vitu vingine. Huoni kwamba ni mambo ya ajabu aliyokutendea Bwana? La nne, ibada inazidisha ushuhuda wetu. Yaani shuhuda tunakuwa nazo nyingi. Ibada hizi tusidharau ibada. Ibada za nyumbani, kanisani, tusidharau. Shuhuda nyingi tunapata. Kwa hiyo ni vizuri kuhudhuria ibada za nyumbani, za kanisani, ni vizuri. La tano anasema ibada inaleta afya ya kiroho. Mawasiliano ya Mungu ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya kiroho. Ibada inaleta afya ya kiroho. Natakiwa tuonekane tukiwa na afya ya kiroho. Afya ya kiroho inahitajika kwa kila mmoja, maana sisi tumeumbwa kwa mfano wake. Tunapokuwa tunajilisha neno la Mungu tunapata afya ya kiroho. Mnasemaje? Mwombe Mungu afanye hitaji hilo liwe na uzito ndani yako. Mwombe Mungu akusaidie, akupe hilo hitaji ili uzidi kunenepeka kiroho. Haya ninayoyasoma yanatokea Shuhuda za Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 607. Weka agano binafsi na Mungu, atazidisha ile nia iliyo ndani yako. Weka agano kwa Mungu wako. Yaani unapoweka agano na Mungu, kama umeweka kusoma Biblia kwa mpango, weka. Kama umejiwekea ratiba ya maombi, endelea hivyo. Mungu atakuzidishia maradufu jinsi ulivyoweka ratiba. Kumbuka jinsi ulivyoweka ratiba na kila siku unamwendea, atakuzidishia. Kwa ni vizuri kuweka ratiba. Mnasemaje?
Amen.
Kitu kingine ninachopenda kusema hasa sisi wakina mama, tuseme tu. Yaani unaweza ukakuta toka asubuhi unashughulika na kazi za pale nyumbani. Na kazi za pale nyumbani, unajua mtu anaweza akafika akasema kwamba wala hamna kazi yoyote ulioifanya. Lakini kazi za nyumbani mara nyingi huwa zionekani. Tunazifanya lakini huwa zionekani. Sasa wakina mama tuwe na ratiba. Tunashinda bila kuomba, tunasubiria ile ibada ya jioni tunakutana, ndipo tunaomba. Kweli tutakutana na Bwana? Hatuwezi tukakutana naye. Utatembea kweli na Yesu? Inatakiwa utembee naye, inatakiwa tutembee na Yesu muda wote. Yaani ukiweka ratiba jua kabisa, yaani hata kama ni usiku ukiwa umelala, unaweza ukamwambia Bwana masaa fulani niamshe, na Baba wa mbinguni ni mwaminifu, aachi. Yaani unapozoea kuamka saa 8, kama ni saa 8 umeweka ratiba, kesho tena usiku ukifika ule ule muda utaamka. Yeye ni mwaminifu, anakuamsha, hana shida. Anakuambia mtoto wangu amka uombe. Unaamka. Unaweza ufikiri kwamba hajakuamsha, lakini yeye mwenyewe ndo aliyekuamsha. Hebu fikiria usiku unaenda kulala usingizi. Yaani usingizi unajua wakati mwingine na ufananisha na kifo. Maana mtu anaweza apita hapo wakati mwingine usielewe kinachofanyeje, kinachoendelea. Lakini ila asubuhi Mungu alivyo mwaminifu atakuamsha na utaamka. Hivi unafikiri kwamba kama sio nguvu za Bwana, hizo nguvu zinatoka wapi?
Umelala hujui chochote, hujui neno lolote. Lakini Bwana anakuamsha inapofika asubuhi. Na unaamka tu unafanana kama kandege. Unapoamka au kama ng'ombe, unaamka tu unaenda kwenye shughuli zako. Hivi kweli unapoamka hivyo unatembea na Bwana? Tuseme tu kweli, utatembea na Bwana? Inabidi tutembee naye tunapokuwa tunaamka, lazima tushukuru. Asante kwa kutuamsha salama Baba. Najua unanipenda kwa mambo yote ulionifanyia. Usiku umenipa usingizi. Kwa nini sasa tusimsifu kwa mambo kama hayo? Lazima tuendelee kumsifu. Ndipo ataona kwamba ukweli kumbe nyinyi ni watoto wangu. Tuendelee kusifu siku zote ili tubarikiwe. Anasema ibada ya familia. Huu ni wakati ambao watu wote wa familia wanakutana pamoja na kufanya ibada, wakiimba nyimbo za sifa kwa Mungu. Nasikia kuna muda wa kukutana na Bwana. Jioni hiyo ndo nimesema. Kwa hiyo tusubirie tu jioni ndo tuombe. Ni muda wa jioni sasa umefika wa kuongea na Bwana. Ndo unakusanya vitoto, njooni tuombe. Toka asubuhi hujaomba. Angalau basi ukikosa muda wa kusoma, wakati mwingine kimbia kule ndani kaombe. Yaani hata kama ukiwa umekaa hapo tu, hata kwenye mkusanyiko wa watu unaweza ukamuita Baba wa mbinguni ukaomba. Mungu anaona jinsi ya pale ulivyo na maeneo yale uliopo. Baba anatusoma, anaelewa mazingira tunayoishi. Wakati mwingine hata tukishindwa kusoma neno la Mungu, lakini tuombe tu, tumuombe Baba wa mbinguni, atatusaidia ili tuendelee kukua kiroho kila kunapokuwa kuna kucha. Anasema sifa, maungamo, shukrani, kujikabidhi. Lazima tuwe na shukrani kwa Bwana, tujikabidhi ili tunie naye mamoja. Maana ninapokuwa nina nia au nimepiga hapo magoti nikiomba, nipo na Bwana. Ninakuwa ninajiamini hata nikiondoka nyumbani. Mama Pasta, tusomee
Anasema
17.
ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna.
Tuombe bila kukoma. Maana ukiomba bila kukoma utatembea na Bwana. Anasema fungu la 17 umesoma? Na fungu la 16 hapo hapo.
Furahini siku zote.
Anasema furahini siku zote.
Anaposema kutembea na Mungu na amejenga kwenye maombi na kulisoma neno la Mungu, nafikiri kama ukishatanda hapo, haya mambo mengine sidhani kama tunaweza kuteleza. Mimi kuna kitu ambacho amekisema hapa, Daudi anasema asubuhi nitakuita, asubuhi nitakusifu. Katika uzoefu ambao najua hapa, ambao sijui Mungu ametuumbaje, kuna kitu ambacho siri ambayo nafikiri atatuambia tukijitahidi tuingie mbinguni. Kuna siri ambayo Mungu ametengeneza kwenye akili ya mwanadamu. Daudi anaposema asubuhi, kuna kitu ambacho ameshakipata na uzoefu ameupata kuamka mapema na kuanza na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ukirudi kwa Yesu anasema kabla hajaanza kazi, asubuhi na mapema aliondoka akaenda wapi? Mlimani peke yake na Mungu. Na leo nabii anasema kule alipewa ratiba nzima ya siku nzima. Hata anapoambia kwamba leo kuna safari ya kupita njia hii, kule atakutana na Zakayo. Hii yote inakutana, anaikuta asubuhi na mapema. Unapoanza asubuhi na mapema, mimi kwa uzoefu nilionao, asubuhi na mapema, wimbo nitakaosikia Mara nyingi ndio utatembea siku nzima kwenye kichwa chako.
Amina.
Kama nikianza na neno la Mungu, nimesoma sura nitakayoisoma, pamoja kuwa nitakuwa na shughuli nyingi za kufanya huku na huku, lakini kile nilichoanza nacho kitatembea siku nzima. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba kuna namna ambavyo Mungu ametuumba, na shetani wakati mwingine anapiga vita kuondoa mpango wa Mungu kwenye ubongo wa mwanadamu, kwamba uwezo wa kushinda tunao pale asubuhi unapoanza kwa kuweka nguvu yako na Mungu. Nitaweza kuwa na maombi mchana endapo asubuhi nilianza na maombi. Haijalishi ratiba imebana namna gani, hata kama ninatembea nitapata kona njiani, nitaomba, nitamwambia Mungu kuna hili na hili, na hata changamoto imenipata ghafla, sitatafuta mtu mwingine. Mara ya kwanza utamtafuta Mungu kwanza. Lakini yote hii itatokana mimi mama nimeanza na nani asubuhi. Ikiwa kama ni migongano ndani ya nyumba, kama dawa unaitaka mama au baba, anza na Mungu. Wala wakati mwingine hata washauri hawatakuja. Mungu mwenyewe atafanya kazi, utashangaa mambo yote yanakuwa yani yanateleza, kwa sababu tuko vitani, na vita vyetu ni kwamba Kristo yuko pamoja nasi. Anachohitaji tu sisi tumuite mapema. Kama Yesu mwenyewe alimuita baba yake mapema asubuhi. Usikimbie kwamba mbuzi zinalia, kuku wanalia, wanahitaji chakula, ninawahi wapi? Chelewa kwanza. Lakini anza mapema asubuhi na mapema, kama somo letu tulivyoliona kwamba maombi ni silaha ya kutosha katika maisha yetu ya Kikristo. Haijalishi unapanda mlima wa namna gani, haijalishi unashuka bonde la aina gani, tukijiunganisha na Mungu kwa njia ya maombi, Mungu anaweza, anatusaidia, yani anatusaidia na tutapambana na tutafika katika safari ile ambayo Mungu anahitaji sisi tufike. Anachohitaji tu sisi tumshike. Kamba yetu isi. Kuna kitabu kimoja nikisoma, anasema kwamba maombi yetu ni kama mnyororo. Mnyororo wa siku zote, yani unakuwa umeunganishwa na Mungu wakati wote. Unapokuwa umeunganishwa na Mungu wakati wote, ule mnyororo, nafikiri wanaoendesha pikipiki, ule mnyororo ukikatika hivi au pikipiki inaenda?
Mm-mm.
Nafikiri pikipiki haiendi. Utafanya kila njia labda ujitwishe. Na ndivyo tulivyo kama Wakristo, kama somo mimi nilichokipata kwamba maombi ni silaha ya kila kitu. Hakikisha mnyororo wako usikatike. Ukikatika, tafuta mbinu, unganisha ili pikipiki yako iendelee na safari. Ukiona inayumba, nenda kakaze mnyororo. Usipunguze maombi, usipunguze neno la Mungu ili safari yetu iende. Nyumba zetu za Kikristo zina changamoto nyingi, kwa sababu Mungu anajua kwamba familia hii ndiyo kanisa, kama tulivyojifunza asubuhi. Kwa hiyo katika familia mara nyingi tunakuwa na ubize mwingi na migogoro inakuwepo. Tuna watoto, tuna baba na mama, wote hawa wanahitaji kuunganishwa na Mungu. Kwa hiyo baba anza na maombi, mama anza na maombi, watoto hapa tuna watoto walioko primary hapa ni wangapi? Watoto walioko shuleni, walioko sekondari tuna mmoja, watu walioko chuoni na vijana wawili, na wengine naamini wote watu wazima, tuko katika vyuo tunavyoendelea kuwa navyo. Nikakumbusha watoto pia, na mimi hapa niongeze kwamba maombi, usiseme kwamba haya mafundisho ni ya watu wazima. Hata mtoto kuwa na vipindi vya maombi shuleni kule unapokuwa, kuwa na kasehemu, hata muda ule wa breki, tafuta kaeneo ka kuongea na Mungu maneno yako hata mawili matatu. Tulioko sekondari, yani kule ndio weka mzizi. Ukihitaji mafanikio wanafunzi, tengeneza msingi wako mzuri na Mungu, lakini tunatengeneza si kwa mambo makubwa, maombi hata maneno mawili matatu. Usiishi hivi hivi ukiwa shuleni. Kama naamini ukiwa sekondari ni sehemu nzuri ya afya. Tukiwa chuoni ni sehemu yenye afya, ambapo unadaiwi, ila unadai wazazi, unadai serikali kupatia elimu, una amani tele. Lakini ndani ya amani ile usimwache Mungu, na Mungu hawezi kukuacha. Atakupandisha kwa kiwango kikubwa, haijalishi uko katika level gani, Mungu hawezi kukuacha.
Atakusaidia hata katika masomo yako, utashangaa yanapanda yanapanda hatua kwa hatua, na hadi siku moja utasema hivi ni mimi? Utasema kwamba ni yule Mungu.
Sahari ya maombi sasa